Mingurumo ya jenereta ni sehemu ya maisha ya kila siku ya Nigeria. Karibu asilimia 47 ya watu milioni 200 nchini humo hawana umeme majumbani mwao, ila wale walionao mara kwa mara wanashuhudia umeme huo kukatika. Kutokana na hili, Adewumi Adedeji ambaye ni mkazi wa mji wa Lagos anasema hata mambo rahisi kama kunyolewa yamekuwa ghali mno.
Before now, cutting my hair maybe is about $1.
Awali nilikuwa natumia kama $1 hivi kunyolewa nywele, ila kwa sasa inanigharimu dola 2 na senti 50.
But now cutting the hair is about $2.50. And basically the reason is because there's no light, so you have to use alternative energy and get fossil fuel.
Analazimika kutumia jenereta, na kwa sababu hiyo gharama ya mafuta atakayotumia anaiweka kwenye ada.
And then I have to add that to my cost.
Adedeji anaamini kila mtu anastahili kuwa na umeme kwa kuwa wakati mwingine ni jambo litakaloamua iwapo mtu ataishi au kupoteza maisha.
Ni jambo lililoniathiri moja kwa moja.
It's a very personal story to me. A friend of mine that lost his baby because there was no light and they could not perform the necessary operation.
Rafiki yangu mmoja alimpoteza mwanawe kwa sababu hakukuwa na umeme wa kumfanyia upasuaji.
So those things just speak to why electricity is a very basic human right.
Kwa hiyo hayo mambo yanaonyesha wazi kwa nini umeme ni haki ya msingi ya kila mmoja.
Kama vile Adedeji, mamilioni wa Nigeria wana matumaini kwamba watakuwa na umeme hivi karibuni majumbani mwao.